Hili ndio jumba la kifahari ambalo Chino Wanaman ameweza kutuonyesha, moja kati ya mafanikio ambayo yamewapa maswali mengi sana mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia Chino Wanaman ni baada ya kuonyesha huu mjengo, na ni moja kati ya vitu ambavyo kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi watu wanazungumza sana. Chino Wanaman anatoa wapi pesa? Watu wanamuona kweli anafanya muziki, lakini still kwa namna ambavyo amekuwa akipiga movement zake, watu wengi sana wamekuwa na maswali mengi. Wewe una swali gani kwa Chino?
Mimi sina swali la Chino kwa sababu namuona mafanikio yake, ameanza mdogo mdogo na kila kadri siku ambavyo zinaenda mafanikio yanakuwa makubwa. Juzi ametoka zake wapi? Wapi? Ni Zimbabwe ile. Zimbabwe. Leo karudi katuoneshea mjengo wake. Usiseme mjengo, sema Wanaman HQ. Alafu isitoshe Chino ni mtu ambaye ni ana matangazo kibao DSTV, matangazo sijui Coca-Cola.
Naona unataja tu matangazo ya watu. Sawa. Sasa jamani, msihusishe na mambo ya kishirikina jamani. Watu wengi wamekuwa wakisema wakihusisha sana vijana wengi, yani ni kama vijana haturuhusiwi kufanikiwa. Yani kijana akifanikiwa watu kwa nini watu wengi wanakuwa wanahusisha na mambo ya kishirikina? Kijana yoyote akiwa anapata mafanikio akiwa still bado ni kijana.
Hata Chino mwenyewe ameliona hilo. Kama ukifuatilia interview nyingi za Chino ambazo anafanya na Baza Media, anakuambia kwamba anachoamini ni Mungu ambaye ndo anamsimamia katika hili hapa hili. Na kuna interview moja nilipenda alifanya na media fulani hivi na jamaa mmoja hivi, akamwambia kwamba akaona kila akiongea anazungumzia watu wabaya, akamwambia kwamba toa neno kwa watu wabaya. Unajua alichokifanya ni alicheka sana, ni alicheka mno. Sikumuelewa nini ambacho amemaanisha kucheka. Ila jibu ambalo aliwajibu ni kwamba Mungu ndo atawapa neno, mimi sina neno la kuwapa. Kwa anachoamaanisha kwamba vijana msiamini kwenye ushirikina, amini kwenye kazi.
Amini kwenye kazi.
Yeah, sure.
Moja kati ya jambo ambalo mimi nimeliona kwa Chino ni hizo step ambazo anazipiga yeye. Mwanzoni mjengo wake ambao alikuwa anaishi pia akasema analipa $1,000. Ilikuwa story kwa mwezi $1,000, na alikuwa anakaa na washikaji zake. Sasa ukitizama thamani ya huu mjengo ambao anaishi, hem niambie kwa makadirio ya chini chini kabisa, ukitoka kwenye $1,000 unaenda kwenye dola ngapi? Na mjengo wenyewe ukiutizama kabisa haukuambii tena huu ni wa $1,000. Huu kwa tathmini basi.
Mimi kwa masuala madola dola hayo, so ila mwenyewe tukikaa ukifikiria nini, so kitu kidogo, kwa sababu yani so mjengo mdogo mdogo. Kama mjengo wake wa mwanzo kabisa alikuwa anakaa ni dola 1000. Angalia sasa huu una kila kitu, una studio, una sijui swimming, kila kitu, everything kipo mule yani.
Sawa, acha tuambie kile ambacho amekisema Chino Wanaman baada ya kuwaonyesha mashabiki kile ambacho ameweza kukipata. Chino Wanaman amesema, "This is new Wanaman HQ house. My life for now is next level life. Kutokana na sapoti kubwa kwa Watanzania wenzangu wenye upendo, huruma na busara." Haya maneno kayaandika kwa herufi kubwa. Then akaendelea kwa kusema kwamba walioamua na kuanza kunisapoti tangu day one mpaka nao sina cha kuwalipa zaidi ya kuwashukuru na kuendelea kuwaombea na kuwaomba, cause kwa vile wanavyo nisapoti mimi, kuna vijana wengine wengi waliopo nyuma yangu wanawaokoa na kuimarisha ndoto zao, cause maisha yao yalikuwa kama mimi, lakini right now wao wapo chini yangu mimi. So niseme asante na msichoke wala isiwe mwisho wa kunisapoti na kuniombea mema hapa duniani na mpaka siku yangu ya mwisho itakapowadia. Sina kingine, ninawashukuru japokuwa mabonde na milima hayakosekani, chuki zisizokuwa na sababu, roho mbaya, lakini na imani nitashinda kwa sababu nipo karibu na Mungu na kuamini kwa kila kitu. Asante sana na karibuni sana Jumanne kwa kufurahi pamoja kwa wale niliowa invite yo. Bila kusahau akawa ametaja hapa, hii ni kampuni ya ulinzi kwa kuhakikisha wamefanikisha mali yake. Tumeona mavyeni humo ameweza kupokea kwa usalama ulio makini na waredi wa hali ya juu. Niseme tu nyinyi ni security bora nini, akawa ametoa bra bra pale na vitu kama hivyo.
Tuliona Jeep alinunua akawaonyesha mashabiki. Sasa hivi ana bonge moja la HQ ambalo hapo ndipo anapopoa Chino Wanaman. Na nikwambie tu, Chino hajawahi kumuonyesha mpenzi. Wewe unamjua mpenzi wa Chino?
Alafu nao neno hajawahi kumuonesha. Sure.
Wanaosema nyuma ya wanawake kuna mafanikio, sijui alipo mwanamke, tumuulize Chino yeye mafanikio yake anayapata wapi kama hana mwanamke, eh?
Afu je ni kitu kikubwa ujue hajawahi kumuoneshaga mchumba. Yaani hata kumposti tu, yani kusema kwamba huyu ndo hajawahi kabisa.
Hata yule wa kiki.
Yeah, yani namuelewa, kuna namna fulani hivi namuelewa, ujue kuna namna fulani hivi namuelewa sana.
Chino amezungumza mambo mengi ikiwepo na fitina ambazo anapigwa inaonekana. Kasema watu ambao hawamtakii mema ni wengi sana, lakini yeye anasema yuko karibu na Mungu. Ni kauli ambayo pia wewe umeizungumza hapo kwamba baada ya kufanya interview akawa amezungumza baadhi ya maneno. Ni wazi kwamba kuna asilimia kubwa ya watu ambao wanampiga vita Chino.
Kabisa. Yaani sio Chino tu. Hata wewe hapo sasa hivi ukianza kufanikiwa, tukiona unatembelea majipu, marenji, lazima kuna watu ambao watakuwa na kupiga vita. Na tena na sio watu ambao wanatoka mbali, ni watu wa karibu yako. Yaani ni watu wa karibu yako ambao watakuwa na kupiga vita. Kwa hiyo kwa Chino ni lazima. Yaani kwa Chino ni lazima. Hata iweje lazima kuna watu ambao watakuwa wanampiga vita.
Kuna vitu ambavyo tunakuwa tunaviangalia pia kwenye mitandao ya kijamii na tunaviona na tunajifunza. Ukiangalia maisha ya Chino since day one kama alivyosema, kutoka tunamuona kwa Mario na vitu kama hivyo mpaka sasa hivi. Vijana wajifunze kupitia Chino au wapambane tu na hali zao, kwa sababu unaweza ukasema Chino katoboa alafu ukaingia huko kumbe mwenzako alikuwa na mbinu zake.
Kizuri kinapaswa kuigwa kwa sababu Chino ndo mtu ambaye alifanya mziki, yani alifanya madansa kuwa na thamani yao. Unajua sasa hivi madansa wana thamani yao. Madansa wana show zao.
Sema tu hivyo hivyo.
Kitete, kuna wale wanasemaga wana kitete. Kwa hiyo madansa sasa hivi wana thamani yao, wana show zao. Chino ni mtu ambaye alifanya hiyo kitu na anawapa value madansa mpaka sasa hivi tunamuona Chino ni mtu ambaye ana mijengo yake. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa vijana kina sisi hapa kuiga kupitia Chino, kujifunza vitu kupitia Chino ni kitu kizuri, sio kibaya.
Muziki umekuwa ni sehemu ya maisha na watu wengi wanaona namna ambavyo hatua zinapigwa. Tumeona namna ambavyo msanii Diamond Platnumz ameendelea kuipeperusha bendera na vitu vinaenda poa sana. Kwa Chino kuingia kwenye muziki kwa staili ya mapiano na yakamkubali akaamua kubaki huko, ina tafsiri kwamba yoyote ambaye anataka kufanya kitu lazima aje na kitu chake.
Yeah, sure. Huwezi, yani kuna siku nilikuwa mimi ni mfuatiliaji sana wa interview za wasanii. Nilikuwa nafuatilia interview ya dogo tu mmoja underground. Akawa anaulizwa kwamba unatamani kuja kuwa na, alikuwa na msanii mkubwa ndio alikuwa anafanya naye interview karibu. Unatamani kuja kuwa kama huyu? Akasema hapana, mimi sitamani kuja kuwa kama huyu, ila natamani kuwa more than huyu. Kwa hiyo yani kijana kama sasa hivi kijana tunamuona eti Chino, usiseme kwamba mimi natamani kuja kuwa Chino. Fikiria kitu chako ambacho ni cha peke yako ambacho utakuja nacho kitakuweka wewe pale juu. Chino kaja na style yake ya mapiano, kaja na muziki wake wa mapiano, kaja nao, kapita nao. Kwa hiyo netu usione eti Chino katembea na upepo wa mapiano, baba yangu naye kasema mimi huu. Wapo kuna watu wanatembea na upepo wa mapiano sasa hivi. Hawajulikani.
Ya, ni moja kati ya story kubwa sana, thamani ya jumba la Chino Wanaman analoishi Chino Wanaman HQ. Unaweza ukatuambia pia kwenye sehemu ya comment hapo, wewe unahisi atakuwa analipa dola 10,000 na ngapi, dola 20,000 na ngapi? Tubaki hivyo, tuliache tu hapo. Chino ameweza kufunguka aliyoyafunguka, na sisi tumekwambia kile ambacho tumekwambia. Kikubwa ni wewe kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Usisahau tu hapa ndio sehemu sahihi ya wewe kupata zile ambazo zinakuwa zina make headline kwenye mitandao za moto. I go by the name JS.
Yeah, can call me Ramli, my sister do ananitaga nigga.